South. Nataka kuona wale watu, wachana na kwaya. Kwaya nyinyi mkae. Kama wewe uko kwa kwaya ukae, lakini kama wewe sio mwanakwaya simama. Kama wewe si mwanakwaya simama. Unajua watu saa zingine mpaka niwasomee fungu hili na sikutaka kusoma. Nitolee kitabu kile cha Mambo ya Nyakati wa Pili 20, nisomee mstari wa 20. Maana watu wa Mungu mnaweza fikiri ni kamtu tu kako hapa. Aka kamtu kana upako kutoka mbinguni. Now I'm speaking on behalf of God. Na ujue hivyo, ninapowekewa mikono, mikono hiyo sio ya kulima nyanya. Mikono ile niko nayo ni ya kubariki watu. 20:20, Second Chronicles. Ninataka kurudia fungu hili, huenda nimelisoma hapa ama mahali kwingine.
Yasema,
By the way, wimbo huo mwingine nilikuwa nisome huko katika hiyo Second Chronicle 20:20, unaweza jisomea mwenyewe wimbo wa Yehoshafati. Kuonyesha makuu ya Mungu. Inasema nini?
yasema wakaamka asubuhi na mapema,
Wakaamka asubuhi na mapema. Nataka wale mko hapa pangeni laini mkija hivi, na wale mko hapa mpange laini mkija hivi kunisalimia tu.
wakaenda nje katika jangwa,
Na mimi mwenyewe kutoka hapa ndiye nitaset standard za hizo salamu. Hizo salamu ni mimi na set standard. Kwa hivyo usiogope. Usiogope. Yes, wakaamka asubuhi na mapema.
wakaenda nje katika jangwa la Tekoa,
Wakaenda. Msikae watu wa Mungu. Msikae. Unajua watu wa Mungu, you can miss kwa sababu ya, unajua sijakwambia vile utanisalimia. Unajua mambo mengine watu wa Mungu sikilize, musikilize na masikio mawili. Wakaenda,
katika jangwa la Tekoa.
Wakaenda katika jangwa la Tekoa.
Nao walipokuwa wakitoka,
Walipokuwa wakitoka, Yehoshafati akasimama akasema,
Yehoshafati akasimama akasema, nisikieni enyi Yuda
nisikieni enyi Yuda.
nanyi wenyeji wa Yerusalemu.
Wale mnataka kujipa shughuli mjipe, na nyinyi endelea.
Nisikieni enyi Yuda nanyi wenyeji wa Yerusalemu,
Nanyi wenyeji wa Mikinduri,
mwaminini Bwana Mungu wenu,
mwaminini Bwana Mungu wenu,
ndivyo mtakavyothibitika.
ndivyo mtakavyodhibitika.
Mwaminini manabii wake, ndivyo mtakavyofanikiwa.
Waaminini manabii wake ndivyo.
Mtakavyofanikiwa.
Hiyo kufanikiwa ni nini na Kimeru? Unajua wanaweza kusema hawajaelewa. Nisomee Kimeru. Ndivyo mtakavyofanikiwa. Watu wa Mungu, kiongozi wa kwaya leta mahali, simama hapa. Wakinisalimia tunaweka salamu za ndofu, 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 ndofu. Ile tumeacha. Unataka kusupport kwaya, inua mkono nikujie. Unataka kusupport kwaya na hujatajwa katika hao wote nimeita sofa. Unashindwa kwa nini tunaku. Hata mimi ni Mkatoliki, nimebatizwa nikapewa Ekaristi na kipaimara kule kwetu Nyandarua, Manunga Parish, na Muitaliano anaitwa Father Remo. Lakini katika kupekua pekua maneno nikakuta kuna maneno ambayo sikuwa naambiwa ukweli wake. Na kuna wimbo pia tulikuwa tunaimba huko, maana sisi tunakumbuka Wakatoliki pia wana nyimbo nzuri na zina mafundisho mazuri. Moja ya Kikuyu inasema, Mũthenya ũrĩa wa marakara andũ aingĩ nĩ magĩethaga gwa kwĩhitha mona riri wa Mwathani. Mũnyaka nĩ mũndũ ũrĩa ũhingagia mawathi make, kĩrĩro nĩ gĩkaiguo kũndũ guothe. Wũi, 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 Mwathani Ngai, wũi, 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 Mwathani Ngai, na gĩkorwo nĩ tuoĩ tũngĩahingirie mawathi-inĩ tũngĩawona. So niliposikia hiyo wimbo na nikapata Wasabato wakaniambia kwamba sheria zile tunafuata 10 na zile zimeandikwa katika kitabu cha Kutoka 20. MCA mtarajiwa, maneno haya nataka naomba uyasikilize. Uende uangalie katekisimu ya Katoliki na sheria 10 ambazo zimeandikwa hapo. Wameondoa sheria ya pili ambayo inasema usijitengenezee sanamu ya kuchonga ya kitu kilicho mbinguni wala chini wala majini, usivisujudie wala kuvinamia. Ikifika sheria ya 10 inagawa inakuwa 2. So unaweza kupata muda wako ukacompare the Ten Commandments katika Catechism Na the Ten Commandment katika kitabu cha Biblia. Na ukiona hivyo nakwambia kwamba sheria ya pili imeondolewa, ndio maana sheria yao ya tatu inasema hali katika Biblia ni sheria ya nne. Ikifika ya 10 wanagawa hiyo ya 10 mara mbili. So hiyo ni assignment very simple, because you get the catechism, na catechism you compare with the Bible, then you know Waititu huyu ambaye anaongea hapa kwa nini alitoka huko kwa Wakatoliki, na nilipotoka nikajiunga na Full Gospel for 7 years. Na mpaka mwaka wa 99 wakati kulikuwa na crusade zilikuwa zinafanywa na kiongozi wetu Falkenberg, tarehe 11 mwezi wa 9 1999 nikabatizwa Lake Naivasha baada ya kuwa katika Protestant and Catholic churches. So nashukuru sana hata kwa sababu ya kupata muda wako wa kuja hapa. Unapotafuta kiti ya MCA, pia jua kwamba Mungu anaweza kuwa amekuleta makusudi upasiu pande zote, maana MCA ukipata tutashukuru Mungu, usipopata uwe umepata hii ingine. Mungu atukuzwe. Mpatie majina ya kwaya iko hapa. Tunaanza na kule kwetu wanasema tunaanzanga na iyenyene, si ndio Njoroge? Iyenyene ndio wanaonyesha watu, yaani wale wenye geadho ndio wanaonyesha watu wanataka geadho iwe namna gani. So hata kama hamuko hapa, naanza na nyinyi. So kuna vile mtakosa kutoa, alafu mambo kujeni pande hii, mkono wangu wa kucheka, alafu ukitoa unarudi mkono wa kulia. Sawa sawa. Watu wa kwaya njooni pande hii, kwaya ya Mikinduri, na mko na uniform very serious. Wow. Hawa ni watu very serious. Hawa ni wapee kiwango hawa, vile ninawaangalia hiyo uniform peke yake naipea kama shilingi 2,000 hivi. Hiyo ni kuwapendelea tu 2,000. So msinipe anything less ya 2,000, si ndio? Ni vizuri kuweka standard. Maana kama sio hivyo nitawaacha mujiitishie pesa kwa hao wengine. So wanakwaya tulisema ni wangapi? Wanakwaya 30 wakileta 2,000 mbili, si 6 inaingia. Wekee kikapu hapa kiongozi, tuanze na wewe, na kiongozi hawezi toa 2,000 of course, kwa sababu wewe unafaa kuwa mfano mwema katika utoaji, katika uimbaji. Wow. Mtu aniandikie akae hapa na kiti. Ako wapi huyu wa keyboard? Achana na keyboard sasa. Njoo hapa unawaandika majina wafike au tumesema 30 members. Na mfanye haraka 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 haraka, watu wa Mungu. Haraka haraka mkinisalimia. Hii ni kwaya iko serious. Inafaa headquarters, si ndio? Si inakaa kwaya headquarters. Si mnaona hata vile wamekata nywele. Watu wa Mungu, isipokuwa ni watu wa town naambia, unajua kule kwetu town tuko hivi unavyo. Watu wa town sasa wajifundishe hivi, maana naona Watanzania hata wao wanakaa serious kiasi hii ya Mikinduri, si ndio? Kwa hivyo simfanye haraka kidogo watu wa Mungu. Na hii kwaya wanaume, nani ambaye angependa kujiunga na kwaya kutoka huko wanaume? Ama sio wakati kama huu? Haya, ni sawa, tutajiunga siku nyingine. Wanakwaya yule ako tayari njoo, maana yes. Hiyo ni ya kuongezea. Kiongozi ametuletea pesa nyingi. Hii ya kigeuzo ya Tanzania ni kama ngapi? 2,000. Kiongozi ubarikiwe sana na anasidikisha. Leta hii ya kusidikisha, amesidikisha 2,000 na 10% yake 2,000. Huyu mama ameleta yake na ya katoto ni kashushu 2,000. Sema jina, sema jina ndio tuandike hapa. Ameleta 2,000 ya ukweli. Yes. Huyu kiongozi kwanza tumekutana naye asubuhi, ana sweti hema, wageni wamekuja. Alafu Mungu akubariki sana. Hata yako sitataja ni ngapi, ambia tu hapo iandikwe. Mungu akubariki. Already kazi ile umefanya inatosha. Unaona mtu ana sweat mpaka pua.
Alafu unakaa uniambia. Yes. Amechanga kwa wiki. Amesindikisha na 10%. Ah, wow. Hao watu wembamba wembamba, wewe unaimba sauti gani? Eh? Nilikuwa naona hiyo wembamba haiwezi toa bass. Tena amesindikisha na pesa hiyo. Wow, mama na mtoto wake, Mungu akubariki. Mungu akubariki na akupe mtoto mwingine. Haleluya. 2,000. Hii ni ngapi?
Wengine wanatoroka.
550. 650. Yeah. Barikiwe, nimekusalimia. Wewe unaimba sauti ya ngapi? Tena. Wow. Mama, Mungu akubariki. Yaani hata huyu mama anaimba, unaona amerudi kasichana na amesindikisha na 10%. Mungu akubariki. Wow. Hii 10% ni ya kusindikisha. 10% mbili. Mungu akubariki. Barikiwe. Mungu akubariki. Karibu. Wow, unaimba sauti ya ngapi? Yes. Wow, huyu anaimba tena na ameleta pesa zote, mwambie ni ngapi? Wow, huyu ametoa 700. Mnasemaje?
Amen.
Ni vizuri hii headquarter imekuja hapa. Huyu anaweza kuja kuwa kiongozi mmoja, sio wa station sasa, atakuwa kule kwa conference, atakuwa conference then. Wow. Watu wa miwani wanakuanga watu serious. Eh? Mungu akubariki. Hii ni soprano. Tena. Hii ni ya kusindikisha. Wow, unasindikisha na hii pesa yote, shika hii balance. Enda tu. Mungu akubariki. Andika hapa, andika hapa. Hawa wawili. Wow. Mungu awabariki. Kwani nyinyi ni mapacha? Eh? Ate
Hajui pacha.
brothers. Wow, hebu chekeni nione. Oh, brother. Mungu awabariki. Ah, msiende haraka hivi. Mnaenda haraka sana. Hii ni ya brothers. Hizi zingine wameshikanisha pesa nyingi. Hii kwaya ni kwaya serious. And on top, hii kwaya imeandika check. Check. Wa, ala. Hamjaisha. Hii ni sauti ya ngapi? Sauti gani? Wow. Wow, ameleta pesa yote huyo kijana, Mungu ambariki. Wako na check imeandikwa. Hii cheki imeharibika tayari, watu wa Mungu, kwa sababu mmesema pay 60,000 shillings. Huyo ni nani sasa? Hapo mngeandika jina ya mtu, so cheki mliharibu hapo, alafu mkaandika Kenya shillings only. Sasa hii check of course ni check serious, lakini wameandika vibaya, maana hapa juu ni jina la yule ataenda kucash, so hapa chini mungeandika vingine. So msijali, muandikiwe, msipeleke hii kwa bank, maana mnaweza kufanya tufainiwe, lakini check ya 60,000 mnasemaje?
Amen.
Na wameongeza pesa zingine hapa sasa. Kiongozi, simu confirm ni ngapi? Ala, kwani hii ni kwaya gani? Hii ni ya headquarter. Wameongezewa na mwanakwaya mwingine hapa. Mungu akubariki, ameleta pesa nyingi. Ngoja niwaambie hizi ni ngapi. Ameleta 300. Anasema when I grow up ningetaka kutoa 2,000. Tunamwombeaje?
Amen.
Mungu ambariki. Tunashukuru watu wa Mungu. So tuambieni hiyo toto yenu ni ngapi? Already imeruka ile pesa tulikuwa tunawaitisha. Aha. Msijali tu, kukula tutakula. Unajua saa zingine nilishikwa nikakaa police station na sijaambiwa nitatoka saa ngapi. Na sikusikia njaa. So msijifanye hapa ndio mnasikia njaa. Kwa sababu hata sisi hapa mbele hatuku.
Mjakula.
Ama mnaona kama sisi pia. So ukisikia njaa hata hapa mbele ujue bado inawaka hivyo.
Lakini tunashukuru. Kwaya sasa panganeni hapa. Tunaanza na kwaya ya Miathene. Kwaya ya Miathene, si tuliwaletea yule mama Moroaji anaitwa eh?
Gladys.
Huyu msichana ambaye tumetoa prison pale tukawaletea Agnes. Na unaona sisi huyo tumsindikisha na 30,000 ngapi? So mujifundishe kutoka kwetu, leteni pesa serious. Jioni hapa Miathene. Jioni Miathene, watu wa Mungu. Miathene ni kwaya inasifika, kanisa hiyo ni headquarter ya district hiyo. Jioni tu watu wa Miathene. Mko wapi? Nataka wanisalimie hata salamu. Sasa ukisema wanatoa wakiwa pamoja, mlikuja mkusalimia pasta wa Isiolo. Jioni msalimie pasta wa Isiolo. Hata ukisema umjui unasema sisi tulimsalimia. Watu wa Miathene, njooni mnisalimie. Na mkuwe serious, simameni. Watu wa Miathene simameni. Pesa ile mmetoa kwa pamoja, achana nayo, nisalimie. Kiongozi anawaambia muamke na sauti. Njooni tu watu wa Miathene. Njooni, njooni Miathene. Unajua nataka nisalimie hata huyu shosho ambaye ako kwa kwaya, kwa sababu mtu akiwa katika hiyo miaka kwa kwaya, si msimame kidogo. Kiongozi wetu. Na of course msikuje mkono mtupu, maana haulamu. Ndio? Njooni mnisalimie, lakini mkono mtupu haulamu. Njooni tu, njooni tu watu wa Mungu. Yaani watu wa Mungu mko hivi. Hata ati mnisalimie mniambie ukujie jae pastor. Watu wa Miathene. Hamtakuja ukweli. Mnaniangusha hivi na nyinyi ndio nilikuwa nimeweka mbele sababu ya uniform. Unasemaje kwa hiyo uniform yao na kio kimaua?
Amen.
Eh? Wabarikiwe sana. Thank you so much. Watu wa Miathene, Mungu akubariki. Mungu awabariki watu wa Miathene. Wow. Unaona sasa mungekosaje kunisalimia ukweli watu wa Miathene? Mungu awabariki. Thank you so much. Thank you so much. Wow. Kuna mtu alitaka kunisalimia hajanisalimia? Wanapomaliza tuende Ruuju. Ruuju. Mungu akubariki. Yule hata mama nilitaka kusalimia wa yule amekataa kuamka, lakini umsalimie kwa niaba yangu. Ala. Barikiwe sana. Thank you so much. Watu wa Rojo, Johni, Rojo, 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 Rojo.
Rujo.
Wako wapi? Ama ni mmoja? Rojo, Johni mnisalimie pia. Unajua mtu anapozeeka anapenda salamu. Anasema uliniona na huku nisalimia. Sasa Johni, watu wa Rojo wako wapi? Rojo iko hapa? Wako wapi?
Amukeni.
Ni ile kwa serious kabisa ile ya Rojo. Wow.
Kuja nakuja.
Watu wa Rojo, hivi Miathene wametuambia pesa yao. Ni ile ingine. Wale Miathene njoo utuambie pesa yenu wa Rojo anapokuja. Ili baada ya hiyo tupate kwaya hii iko very serious, na hii shati inasema I will go. Nataka kuona kama mtakuja ama ni kusema tu inaandikwa I will go. John, mnisalimie watu wa Kegoshwa, Kegoshwa John. Oh, Rojo iko hapa. Oh, mmekuja.
Wow. Watu wa Ruiru mnasemaje? Kiongozi wa Miathene anasema kile wametuletea. No, tuambie ile uko nayo tutaongeza hii. Yes? Wacha tu. Oye, watu ameleta 35. Wow, tunashukuru sana watu wa Mungu. 35 plus the nyongeza ama ni the sindikizo. Hii ni Ruiru. Yes. Watu wa Ruiru, ngoja ngoja ngoja. Hii pesa ya Ruiru ni mbaya. Kote tafuteni 700 watu wa Mungu, mniongeze ifike 5,000. Mmejitahidi, lakini sasa ombeni hata kule kwa washiriki waongeze 100 100, mkuje na 700. Eh? Oh, mko nayo? Hebu ngoja kwanza, leteni hii ya kusindikisha hapa. Leta, leta, leta. Kumbe mligawa ya kusindikisha. Bado 600. Yule atasindikisha wa mwisho, wewe unapambana na balance. Bado 500. Sasa driver wa hii kwaya huyu hapa. Mnasemaje? Haya. Kazi kwako kiongozi. Anawaambia waongeze. Na wanatii. Wala. Hebu nione ongeza. Wala. Wow. Usidharau baba wa reli inabeba train. Ongeza. Hata mimi hiyo singe ala, ongeza. Nani yule ambaye hajaongeza? Kiongozi, angalia kama kunaye hajakuja. Wote wako sawa. Sasa tupatie. Wow. Wameleta shilingi 3,000. Na imeshikana. Hawa hata hakuna kuomba ati ongeza, lakini wameongeza, lakini wacha tuone kama wameharibu. Maana hii ni hardware. Mtu akitafuta anajua kwamba hiyo ni kitu moja na chuma. Watu wa Kianjai njooni mnisalimie. Acheni kufunika hizo shati zenu. Mko sawa? Wow. Wow, wow, wow. Siku nyingine tutakuja Kianjai, lakini ni mkikuja wote. Kama kuna mmoja atabaki kwa kiti mjue hatuji. Kianjai, tuambieni vile mmekuja, kiongozi wenu wako wapi? Wow, na kimugenderete. Na omuli na ithe igo igo. Punguza hiyo kinanda sasa hapa. Hii pesa haitaki kelele. Yes, kiongozi. Kiongozi hapo wapi? Ala. Aha, unakujaje? Waongeze kwanza, waambie umeona vile kiongozi yule mwingine amewaambia. Na msiaibishe kiongozi wenu. Unaona yule mwingine alikuwa anawaambia. Yes? Hawa ni wa simu. Okay, kila mtu simu yake. Na kuna njia ninaweza angalia mtu nione hakuna kitu ameweka kwa simu. Balozi inatumiwa huko nje ni ambassadors. Mabalozi kujeni. Watu wametengeneza hii kwaya, ukitaka kutengenezewa stamp, muhuri. Unaona Njoroge wa muhuri. Huyu hapa. Hata muhuri wa kanisa mkitaka, unaenda hapo karibu na KCB hapo unatengenezewa. Na hawa watu ndio wametupatia lay representative from Meru. Anaitwa Mwenda. Na Mwenda pia anatuwakilisha katika union. So ana kofia mbili. Anatuwakilisha katika field na ndiye pia ameenda kutuwakilisha katika East Kenya Union Conference. Kamati yote ikikutana ama bodi ya union, Mwenda kutoka Meru East atakuwa anatuwakilisha huko. Na union yetu iko katika county, anapanda bei, anaenda anatuwakilisha katika union county 32 out of 47. Si unaona ni watu serious? So ukiona hata wana uniform ni uniform ambao wanaweza kuitwa hata union, lakini sasa kile kitasema kama wanaweza itwa ni vile watakuja. Ndio? Kwa sababu kuna njia wanaweza kuja tuseme wakienda union watatuaibisha kwa county 32. Hiyo aibu tutapeleka wapi? Eh? So Njoroge, panga watu wako. Unasikia mnatuwakilisha union sasa ukienda kutuwakilisha vibaya ni kusema vile Wow, na hii uniform ina match. Yes, nani mnatakaje? Mike iko hapa. Kazi kwenu. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11. Njoroge huyu ana miwani, mbona mnafanana? Huyo Wangechi. Yule ako kwa mlango.
Hiyo video unaweza nitumia saa ngapi?
Ni kijana wako.
Saa hii ni saa ngapi?
Huyo hapa sababu ya picha njoo mbele.
Ama amalize eh?
Ndio sisi tumewaambia mfanane, munong'onezane hapo kama familia yote iko hapo. So Wangechi kuja Njoroge wanapojipanga na familia yake. Mimi sikuambia wafanane.
Sasa niwekee namba hapo.
Njoroge msiache kuniangusha. Nataka kusoma pesa yenu. Leteni kile mnaniongeza. Nawaonea.
Ingine?
Kama mtoto amemaliza form 4, si alikuwa analipa school fees? Unafikiri ni familia mchezo? Watu wa Mungu, ama ni wasamehe watoe kile wataona. Toeni kile mtaona kwa kushukuru kijana kumaliza form 4. By the way, hata mimi msichana amemaliza form 4. Unaweza toka kule kwa tent msalimie msichana wangu. Ni vizuri, kwani ni vibaya mabasi kusalimiana? Wamekuja na bahasha, mnasemaje? Na ni bahasha zito. Leteni kitu ya kuongeza na nyinyi ndio mkae. Hawa wanatuwakilisha union. Wangechi, asante sana. Mungu akubariki. Wow, hii ni kwa serious. Wow, yeah. Hii pesa yao ni kama itaruka. Na shida ni kwamba kusikuwe na 50 iko juu, maana nitawaitia. Asante sana. Asante sana. Wale mmeweka kwa M-Pesa mtuambie ndio tujue pesa yenu kama imetosha. Hii familia wameitana kwa mkutano, na ni vizuri kwenda na familia yako, unakaa serious. Kwa mkutano hapa wameitana hapa, wametupea 1500. Asante sana, mbarikiwe sana. Wow. Mbarikiwe sana. Nani huyo mwingine? Ala. Nani huyo mwingine ameniita?
Hajaribika ni sawa.
Unajua sisi wote wawili ni Kikuyu. Wekelea ile unanionyesha nayo hapa. Najua hiyo ingine kwanza. Wekelea si mimi niwekelea. Unaona shida wa Kikuyu. Hawa watu wanafaa kubatizwa tena. Wekelea na mimi nishike hii. Watu wa Mungu mnasemaje? Bado 300. Bado 300. Watu wa Mungu, bado imebaki hiyo 200. Maana pesa yao saa hii iko 58. Unaona hao ni watu serious, ni watu wa union. Si nimewaambia.
Nani ataongeza 200? Tena ananirudishia ile ile pesa. Kwa vile nani atawaongezea? Inua mkono tu, watu wa Mungu. Watu wa Mungu. Unajua Mungu anatafuta wanaume, real men, ambao hawatakubali kazi ya Mungu ikwame wakiwa na pesa kwa mfuko. Kuna mwanaume kama huyo? No, ni ya mwanaume hii.
Kwa mwanaume.
Nataka ya mwanaume. Yes. Chukulia ile. Yeah? No, imebaki 300. Niongeze hiyo unataka kuongeza. Nichukulia ile pesa iko na yule ndugu. Njoroge. Yule ndugu anataka kuongeza na hataki. Sasa huyu ndugu ndiye ameharibu. Maana mimi sasa hii 50 nitapeleka wapi?
Eh.
Ukweli. Mnataka nipeleke 50 wapi? Nani ana 50? Eh? 50. Sasa hii kwaya ya Union nimeachana nayo. 50 huko nyuma. Hii roho ilinyamazaje hii roho? Hebu kabla hujakaa nichukulie 50 hapa.
Leta 50 huku.
Kwani nani ama wamevaa kwa mfuko wengine? Nichukulie 50 hapa, wachana na hiyo.
Ah, iharibike tena.
Hiyo hiyo ninasemea. Sio 50, nataka 100. Sasa hii unaona 2 3. Nichukulie 50. Watu wa Mungu na nyinyi mnataka kuniweka na mnasikia nina kwaya kwangu.
Tambaza.
50. 50. Nani anataka hii basi? Nani anataka hii? Chukua ile 50 na mzee. Chukua ile 50.
Natoka hii.
Ai, hakuna ka 50 mzee kidogo.
Ndio ingine peana hii pesa, peana hii pesa.
Leta hii. Kwa nini mnaleta hizi mpya? Hakuna mtu ana kama 50 ya mzee kidogo. Mnatoa wapi pesa mpya? Kwani nyinyi wa Mbeere North?
Mbele nani?
Hizi 50 mpya mnatoa wapi? Nani ana ka 50 kamzee? Kamzee kidogo. Hawa kwaya niongezeni ka
Ani wa Muthende.
In fact imebaki 50 ifike 500. Bwana.